Yahya alipata kura 11. Makofi. Ndugu Kapera Shabani Ramadhani alipata kura 26. Makofi. Kuchukua nafasi hii kumtangaza ndugu Kapera Shabani Ramadhani kuwa mgombea wa manispaa ya Tabora.
Ili halmashauri yetu iende sambamba na hali halisi iliyopo. Lakini la mwisho, nawaombeni sana madiwani, tusiende kugombania vyeo. Vyeo huwa vinatugombanisha. Sisi humu ni wawakilishi wa wananchi. Kila mtu alikuja kama diwani, hakuja kama mstahiki meya, naibu au mwenyekiti wa kamati yoyote. Nafasi ni chache, watu ni wengi. Naombeni chonde chonde, ukimuona mwenzio amepata safari nafasi hii, vumilia, nafasi ni kila mwaka anapata mtu mwingine. Isitokee tukaonekana tukatoka humu magenge. Mimi sikumchagua ndio maana anipendi. Mimi nyinyi wote mmenichagua na mimi sina kundi. Baada ya kusema hayo, mwenyekiti, nakishukuru chama, naishukuru familia yangu imeendelea katika hichi kipindi kigumu kuniombea, mke wangu Mama Joa pamoja na watoto. Kwa kweli ukimuona mbele mwanaume amefanikiwa, ujue nyuma kuna mrembo ambao yuko imara. Nawashukuru sana, nawashukuru sana. Naombeni tufanye kazi, tuache majungu. Halmashauri manispaa inatutegemea sisi na sio mwingineo. Asanteni sana.
Ndugu Lisasi Amrani Kasongo alipata kura 16. Makofi. Nachukua nafasi hii kumtangaza ndugu Lisasi Amrani Kasongo kuwa mgombea wa nafasi ya naibu meya wa manispaa ya Tabora.
Walivyotangulia kumshika mkono meya wetu kwa kadiri ya hali itakayokuwa. Naomba niweke ushahidi juu ya hili. Kata yangu ya Chemchemu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ilikuwa na utata mwingi sana. Wapiga kura na wajumbe wa kata ya Chemchemu walikuwa kama kinyonga, leo wako hivi, kesho wako hivi. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, nilitumia hikma na uwezo wangu na ujuzi wangu niliyokuwa nao nikaiunganisha ile kata toka tunaanza katika mchakato wa mwanzo mpaka kufikia uchaguzi mkuu bila kuwa na hitilafu wala mgongano wa aina yoyote. Nitatumia nafasi hiyo na uwezo huo niliokuwa nao huko niuhamishie sasa huku halmashauri. Nitaungana na wenzangu, wajumbe wenzangu, madiwani wenzangu, tutashirikiana nao, nitawapa ushirikiano na wao nitawaomba wanipe ushirikiano katika kipindi hiki cha muhula wa uongozi wangu ili yale malengo yetu yafikiwe. Ndugu mwenyekiti, nina mengi sana ya kusema, lakini kwa heshima na taadhima ninaomba nitoe shukurani za pekee kwa meza kuu. Si mwenyeji sana wa mambo ya uchaguzi, lakini kwa hali iliyofanyika mimi imenifariji na kuniridhisha kuwa uchaguzi uliofanyika ni huru na haki. Nastahiki nitoe shukurani, alafu pili niweze kuwashukuru wapiga kura wangu wote. Mwenyezi Mungu awajalie kila la heri kwa kunipa maamuzi haya. Hii ni dhima imenifunga, wanasema ngoa. Kama nimefungwa ngoa, natakiwa niitumikie ile ngoa kadri nitakavyo niruhusu. Kutokana na hali hiyo, nisiwe msemaji sana, naomba kuwasilisha.
Anga Selemani Juma amepata kura 24 na naomba makofi kwake. Kwa hiyo nachukua nafasi hii kumtangaza Maganga Selemani kuwa katibu wa kamati ya madiwani wa Chama cha Mapinduzi manispaa ya Tabora.
Yote nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na kuwapongeza wajumbe pamoja na viongozi wetu. Meza kuu itifaki imezingatiwa. Ndugu zangu, kazi kubwa inayotusubiri kule kwenda kujenga halmashauri. Niwapongeze wote, niwapongeze wote, lakini mpongeze kijana Bahati. Nitafurahi sana kama sio kunichemsha, mimi nimempenda. Kwa sababu mimi muda mrefu siwezi kusema mengi, tunaonekana mnafiki. Lakini nilikuwa napenda mumpendekeze awe katibu msaidizi ili yale yote unayoyajua aweze kuyaishi, kwa sababu amenifuata mpaka nyumbani, tumeongea naye, si mnafiki. Na hii kazi kwa sababu kaipenda, na mimi toka mwanzo nilisema mimi nimeshazeeka zeeka, nikipata kijana nikamwambukiza vya kwangu vitano akachanganya na vya kwake vitano, vitakuwa 10. Kwa hiyo hilo ni moja. Naomba sana kwa idhini yenu mumpendekeze awe katibu msaidizi ili tufanye naye kazi pamoja kwa upendo, kwa sababu kazi ya ukatibu sio kazi ndogo. Unalala saa 8 saa 6. Zubeda Changalawe alijaribu, anajua. La pili, ilikuwa naomba kupitia kikao chako.
Hiyo ya katibu msaidizi ni kanuni, lakini sisi humu ndani tunatakiwa tuunde kamati yetu, haiko kwenye kanuni ya maafa, ambapo kila mwaka huwa tunaunda. Sisi ni binadamu, kulu nafsi dhati mauti. Basi ile kamati ndio inashughulikia masuala hayo. Kwa hiyo hapa hapa tusitoke hivi hivi, tuunde. Kuna mgonjwa kalazwa, diwani, familia yake, basi ile kamati ndio inaandikiwa message, ndio na wataarifu madiwani, mwenzetu kalazwa yuko Kitete, yuko Malolo. Ile inakuwa ni ya binafsi, sio ya halmashauri, ya kwetu, kama ya kufa na kuzikana. Kwa hiyo nilikuwa naomba kwa hayo mawili niliyopendekeza kwamba tuyaishi ili tuweze kuboresha masuala mazima ya kansa tunapokwenda. Naomba kuwasilisha.